Azam kwenye mchezo leo
Jitahidi.
wamejitahidi sana Azam, wamepata sare dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo sisi kwetu hayakuwa matokeo ambayo tumeyategemea kulingana na kile ambacho tulifanya kwenye mazoezi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini, na nimekuwa naongea na nyie almost siku tatu nne, naambia kuna kitu nataka tukakifanya hapa Chamazi. Kwa hiyo hii sare ya leo wamshukuru Mwenyezi Mungu na kile ambacho kimetokea kila mtu amekiona, na siwezi kusema mimi hapa. Sisi mechi yetu na Azam FC imemalizika kwa sare, tunaenda kujipanga kwenye mipango ambayo inafuata.
Sio kwamba nyinyi ndio mnapaswa mshukuru kwa hichi kilichotokea, kwa sababu pia wao walikuwa pungufu.
Wewe kama ulikuwa kiwanjani mechi umeitizama, unaweza ukasema nani anastahili kusema kwamba leo amepata sare. Ndio maana nikasema Azam leo washukuru wamepata sare dhidi ya Pamba Jiji.
Kwa hiyo unaamini lile lilikuwa ni goli, unaamini?
Na nyie hamjafurahishwa na
Swala la goli mimi sio mwamuzi, mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba. Sasa anayethibitisha lile ni goli ama sio goli anabaki kuwa ni mwamuzi na wasaidizi wake. Kwa hiyo wao walichokiona ndio walichokiamua. Kwa hiyo sisi kama club tunaamini matokeo yameisha 0-0. Tunaenda kujipanga na mipango mingine.
Hii ni mechi ya tatu hii, semaji, hamjapata goli. Yaani mechi zote tatu mko kapa, hamna goli la kufunga wala la kufungwa.
Magoli yatakuja tu. Magoli ndo kama hivyo unayaona. Swala sio goli, swala ni mpira kuingia kwenye nyavu.
Okay.
Mpira unaweza kuingia kwenye nyavu, lakini kama refa hajasema goli, maana yake hilo sio goli. Kwa hiyo sisi nilisema juzi jana nikasema sisi mpira utaingia kwenye nyavu.
Swala mmetikisa nyavu.
Mpira leo umeingia kwenye nyavu au hujaingia?
Umeingia. Umeingia, lakini mwamuzi kasema si goli.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaendelea sasa na kile ambacho kimetokea mazoezini, tunaamini tutafanya vizuri kuliko hiki ambacho kimetokea leo hapa.
Masanza anawasubiri.
Hussein ndugu yangu ameshaniambia amefika Mwanza na mkuta kule. Huyu nimemalizana na Hashim, kwa naenda kupambana na Masanza tena.
Na Masanza anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mechi zote tatu kapata ushindi.
Sifahamu, nafahamu matokeo ya Nimofia Masanza?
Hauhofii?
Hapana, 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 hapana.
Chukuchuku alisema hivyo hivyo msemaji wa KMC.
She, hii ni Pamba Jiji Football Club. Yaani kama mpira unaachwa uchezwe kila kitu, watu waje watizame. Hii ndio Pamba Jiji Football Club. Kwa hiyo sio swala la Masanza mtu yoyote. Sisi tunaenda kucheza mechi nyingine kule Mwanza tarehe 17. Hii ya leo imeshaisha na tumeshasahau haya.
Semaji, pengine mashabiki wa Pamba wategemea sasa ushindi kwenye michezo inayofuata.
Tunapambana kila mchezo kuhakikisha furaha inarejea kwa upande wao mara baada ya sare kwenye michezo miwili. Tunaamini kwenye mchezo ambao unafuata tarehe 17 dhidi ya Singida Black Stars, kwa kile ambacho nimekiona mazoezini kwenye majuma mawili, leo hapa Azam hakijaonekana hata kidogo. Kwa naamini mwalimu akikiweka sawa sawa tarehe 17 watu ambao wanakuja pale CCM Kirumba wataiona Pamba Jiji nyingine.
Na hongereni pia, mmetoa mchezaji bora wa mechi bwana Yana.
She, hii sio jambo geni, hii ni timu kubwa. Yani sasa tunajadili kweli mchezaji bora wa mechi sisi wakati tunawaza alama tatu she.
Kwamba hizo kwa mtachukua sana.
Mchezaji bora wa mechi sio lengo ambalo tumekuja hapa Chamazi, sisi tumekuja kuchukua alama tatu.
Na mmeumia.
Of course tumeumia kwa kulingana na malengo ambayo tulikuwa nayo.
Mnaonekana tu mna furaha baada ya mechi kuisha.
Sisi she, basi kuangalia mechi. Kwa wale angalia mechi wanajua. Leo wakienda huko mavyumbani, kesho training wakiwa wanaongea, watakuwa wanashukuru kwamba hii alama moja ambayo tumeipata leo Mwenyezi Mungu ametusaidia.
Bado msimamo pale pale ni wewe na Ali Kamwe
Watashukuru. Mimi na Ali Kamwe kwenye nini?
kwenye swala la CV ile ya ukocha.
She, sasa hilo swala sio la mimi na Ali Kamwe la kusema, ile ni yoyote ambayo unahisi labda yupo wewe yoyote, muulize kamfuate, she, toa ya kwako. Yaani kama unahisi kama sisi tunajipendelea, Hashim si yule pale anakuja. Akija muulize naye aweke ya kwake.
Hawana.
Mimi tena unaniuliza?
Maanake unaamini hivyo.
Hashim anakuja huyo hapa. Akifika tu swali la kwanza muulize. She, vipi wewe eti kwenye coaching hiyo leseni ipo? Sasa muulizeni, mimi nimemaliza.